Iko wapi sasa ile nguvu kubwa ya udhihirisho wa Mungu mwenyewe kwa wanadamu ambayo imetembea miaka ya nyuma na vizazi vingi vikapata kumwamini Mungu bila hata ya maneno mengi? Watu waliobahatika kuiona hiyo nguvu pamoja na ukaidi wao waliokuwa nao waliishia kuamini na kusema Mungu yupo, kwa sababu ya ile nguvu kubwa ambayo Mungu alikuwa ameiachilia kwa watu, hasa wale ambao walikuwa ni watumishi wake. Ni baadhi tu ya maswali ambayo nimekuwa nikijiuliza, nikitamani kujua ukweli kuhusiana na ile nguvu ya Mungu ambayo tumekuwa tukisoma enzi za nyuma, nyakati za kina Danieli, nguvu ambayo hata kama wewe ungekuwa mkaidi kiasi gani, ukiona tu yale matendo ya Mungu ambayo anayafanya kupitia watu, unaishia tu kusema hakika hii si kawaida, wala hii si nguvu ya kawaida, ni nguvu ya Mungu mwenyewe. Hata pamoja na ubishi wako wote, utaishia tu kukiri na kusema huyu ndiye Mungu halisi anayepaswa kuabudiwa. Iko wapi ile nguvu? Na pengine yawezekana ilikuwa ni wakati tu ambao Mungu alikusudia kujidhihirisha kwa kitambo, na baadaye akasema hapana, sasa sitakuwa nikijidhihirisha kwa viwango hivi. Ndio maana kuna watumishi wengi ambao wanajaribu kupambana ili kusudi waonyeshe ile nguvu halisi ya udhihirisho wa nguvu za Mungu kama ambavyo waliotangulia wamekuwa wakitembea nayo, lakini bahati mbaya imeshindikana. Kila mmoja anaishia kufanya mambo ya kawaida ambayo hata mtu mwingine wa kawaida ambaye tu imani yake ni ya kawaida anaweza akafanya, kiasi kwamba sasa udhihirisho halisi wa nguvu za Mungu haujawa dhahiri kama kipindi cha kina Danieli, kipindi cha kina Meshaki na Abednego. Nani sasa hivi anaweza akasimama akadhihirisha ile nguvu kubwa ya Mungu, na hata watu ambao ni wagumu kuamini wakaamini na kusema hakika huyu ndiye Mungu anayepaswa kuabudiwa? Au pengine wanadamu wa siku hizi wamekuwa ni wakaidi zaidi, imani yao imekuwa juu, imekuwa haba sana kiasi kwamba Mungu anashindwa kufanya mambo katikati yao. Au watumishi wamekuwa ni haba wa kuweza kubeba ile nguvu halisi ya Mungu pamoja na miiko yake ili Mungu atembee nao. Hiyo ndio sababu kwamba nguvu ya Mungu imepungua kiasi hicho. Nimesoma vitabu mbalimbali na vitabu mbalimbali nilivyosoma vimenipa kuelewa kwamba kuna kitu hakipo sawa, kuna nguvu fulani ambayo imepungua na imepotea kabisa. Pamoja na kwamba tunajaribu kutangaza habari za Mungu kwa ukubwa, tunatangaza uwezo wake kwa ukubwa, tumekuwa watu wa kuzungumza zaidi, lakini ikija kwenye swala la utendaji tumekuwa tukitenda kawaida. Na mimi kama mtumishi kijana ambaye nina shauku na kiu ya kuona nguvu kubwa ya Mungu ikifanya kazi kwenye kizazi chetu, nimekuwa nikijiuliza ni nini hasa kimetokea. Lakini nataka sasa nikupitishe kwenye vitabu kadhaa ambavyo nimesoma vikiwa vinaelezea nguvu kubwa ya Mungu ambayo Mungu aliachilia kwa wanadamu, akaanza kutembea nao kwa viwango vikubwa vya ajabu. Pengine na wewe utakaposikia hii story kwa kifupi ambayo nitakusimulia, itakuhamasisha kama mtumishi kutamani kujua nini chanzo cha hii nguvu ya Mungu kupotea, ili kama mimi ndiyo sababu au wewe ndiyo sababu, basi kwa pamoja tushirikiane kuirejesha ile nguvu ianze kufanya kazi zaidi, au kama ilivyokuwa zamani, enzi za kina Elia, enzi za kina Danieli, enzi za kina Yusufu na hata enzi za Musa mwenyewe ambaye alitembea na Mungu kwenye viwango ambavyo hata ungekuwa kaidi kiasi gani, ingefika tu mahali lazima ungekubali kwamba Mungu yupo. Nataka nikupitishe kwa baadhi ya watu wachache ambao hawa tumesoma habari zao na zimetufanya kugundua kwamba kuna kitu hakipo sawa. Kuna mtu mmoja anaitwa St. Patrick. Huyu baba aliwahi kwenda sehemu fulani kuhubiri Injili. Watu wa maeneo yale wakahoji, wakasema kama Mungu wako ana nguvu kubwa kiasi hicho kama unavyoweza kusema, basi tuone sasa uwezo wake katika utendaji. Wakamchukua wakampeleka kwenye kaburi la mzee mmoja ambaye alifariki na kuzikwa miaka 6, miezi 6 iliyopita. Lakini St. Patrick alipofika pale, alichokifanya tu alichora tu jina lake juu ya kaburi lile ambalo lilikuwa ni tayari la muda mrefu. Alivyoandika tu St. Patrick akasema fukueni. Hatimaye watu kwa sababu ya imani kubwa waliokuwa nayo wakafukua, na angalia kilichotokea, walikuta yule mwili wa yule mtu aliyezikwa akiwa hai kabisa na akaanza kuishi. Ni historia ambayo si ya kuhadithika, kwa sababu hata watu ambao hawakuamini, hata watu ambao walikuwa sio wa imani ya yule St. Patrick waliamini, waliona, na ni habari ambayo imeandikwa. Hata ukiandika mtumishi wa kwanza kufufua maiti iliyokaa muda mrefu kaburini, aliandika mtu mmoja anaitwa St. Patrick, na huyo ndiye ambaye ameshika historia. Unaweza ukaona nguvu kubwa ambayo Mungu alikuwa ameiachilia kwa watu, kiasi kwamba hata Yesu, mtu wa mwisho, mtu wa kwanza aliyemfufua, alikaa siku 3 kaburini, lakini mtu ambaye anaitwa St. Patrick alifufua mwili wa mtu ambaye ulikaa kaburini zaidi ya miezi 6, lakini alifanikiwa kumfufua. Na huyo ndiye mtu ambaye amenifanya ni wazi hiyo nguvu ya Mungu ambayo ilikuwa ndani ya St. Patrick, Mungu ameificha wapi, ili kusudi twende tukaitafute na tuanze kuonyesha uwezo na udhihirisho wa nguvu zake kwenye kizazi hiki cha watu wenye imani haba, tena kizazi cha watu wasioamini katika nguvu ya Mungu. Na sio huyo tu, kuna mwingine ni mama. Huyu mama alikuwa mtumishi wa Mungu, naye alikuwa akienda mjini, ni lazima mji mzima ujue kuna mama ameingia mjini, na sio kwa sababu ya perfume yake aliyokuwa akitumia kwamba ni ya bei inanukia mji mzima, hapana, ila ni kwa sababu tu ya ile nguvu kubwa ya Mungu ambayo Mungu alikuwa amewekeza ndani yake. Maana mama akiingia kwenye huo mji ambao ulikuwa ni mji wake, ni lazima maduka, vitu ndani ya maduka vianze kuanguka, lakini hata watu waliko mabarabarani karibu na ambako mama anapita wanaanza kudondoka chini na kupoteza fahamu kwa muda kidogo mpaka mama atakapopita eneo hilo. Angalia nguvu kubwa ya Mungu ambayo aliiwekeza kwa mwanadamu, nguvu ambayo hata kama wewe ni mbishi kiasi gani, hata kama wewe ulikuwa na kaidi kiasi gani, kwa kuona tu hiyo nguvu ya Mungu ambayo inatembea ndani ya maisha ya mwanamke yule, lazima tu ungestaajabu na ungetamani kujua nini ambacho kipo ndani yake. Kama sio kutamani kuwa kama yeye, basi tu ungetamani kufahamu ni siri gani ambayo Mungu ameificha ndani ya mama ambayo inamfanya yeye kitendo tu cha kuingia mjini, vitu ndani ya maduka vinadondoka, na hatimaye hata watu ambao wanapita wanapishana naye inabidi waazimie kwa muda, na hata wale watu ambao walikuwa wanapishana naye kwenye msafara wake, inasemekana kwamba hapakuwa na jambo lolote linaweza kutendeka mpaka kipindi ambacho mama atamaliza kufanya jambo lake kwenye mji ule. Atakapoanza kuondoka, ndipo wale walioko mbali watakapoanza kuinuka na hatimaye kuendelea na shughuli zao zingine, na kila mmoja akifanyiwa mahojiano, akiulizwa jambo alilokuwa anasema, alikuwa anasema kuna nguvu kubwa kama upepo ilimvaa, na baada ya hapo hakuelewa nini ambacho kimeendelea mpaka pale ambapo aliinuka tena. Na kama ukisema ni huyo tu, nitakupeleka kwa mtumishi wa Mungu mwingine tena ambaye naye alitembea kwenye viwango vya juu sana, viwango ambavyo hata ungekuwa ni wewe ungeishia tu kushangaa. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja ni nabii anaitwa Peter Boateng. Huyu mtumishi wa Mungu anaitwa Boateng, naye ni mtumishi ambaye alitembea na viwango vya juu sana vya Mungu kiasi kwamba hata watu wa karibu walishangazwa na mtumishi wa Mungu Victor Boateng. Victor Boateng ni mtumishi ambaye alikaa kwenye maombi kwa mwaka mzima, alikuwa akifunga mwaka mzima na alikuwa hajui Kiingereza kabisa. Alikuwa ndani tu kwenye maombi akiwa anaomba kumtafuta Mungu. Siku anamaliza maombi yake, alivyotoka nje, lugha ya kwanza ambayo aliiongea kwa ufasaha vizuri kuliko lugha zote ilikuwa ni lugha ya Kiingereza ambayo hakuwahi kuingia darasani kujifunza. Lakini angalia vile Mungu alivyoajabu, aliiongea hiyo lugha kwa ukubwa, kwa ufasaha kuliko hata wale ambao imekuwa ni lugha yao. Na ni mtumishi ambaye hata sasa yupo hai kiasi kwamba unaweza ukakubaliana na mimi, kwa sababu unaweza ukafanya uchunguzi ukagundua kwamba mtumishi huyu anachokisema ni cha kweli, kwa sababu hakuna shule hata mmoja ambayo inadimiti kwamba iliwahi kumpokea kama mwanafunzi wa kusoma lugha ya Kiingereza, kwa sababu sio lugha yake. Lakini sasa anaongea Kiingereza na kwenye mahubiri yake anatumia Kiingereza, ni lugha ambayo ameipata tu katika uwezo wa Roho Mtakatifu, jambo ambalo tungekuwa tunafahamu siri leo Hii tusingekuwa na sababu za kwenda shuleni kujifunza vitu mbalimbali. Badala yake tungekaa tu chini ya mkono wa Mungu kuitafuta hiyo nguvu ya Mungu. Badala ya kusoma hesabu kwa miaka 6, miaka 7, basi tu tungekaa na Roho Mtakatifu angetufunulia kumbe inawezekana. Ila swali langu ni hili, hiyo nguvu halisi imeenda wapi? Pengine ni Mungu aliruhusu kwa muda fulani kwamba watu watembee nayo adhihirishe ukuu wake, na baada ya hapo ile nguvu ipotee. Au kuna makosa gani ambayo yamefanyika kwenye vizazi hivi tulivyo navyo, au kwenye kizazi chetu tulicho nacho, kiasi kwamba yale yote ambayo tunayasoma kwenye vitabu vya watu wa zamani hayatendeki tena? Na ni maswali tu ambayo nimekuwa nikijiuliza kama mtumishi wa Mungu, nikiwa na shauku kubwa ya kuweza kujua, kwa sababu ya malengo na nia yangu na maono niliyo nayo, ni kwa sababu nataka kufahamu kitu gani kimekosekana, ili mimi niweze kukitafuta nikipate, niwe mtu wa kwanza kuionyesha dunia kwamba inawezekana kutembea na Mungu kwa viwango ambavyo haviwezi kufikirika, haviwezi kutafakarika, haviwezi kusomewa sehemu yoyote. Na hiyo ndio maana nimeamua kuitia makala hii fupi nikufikirishe na wewe, kama una jawabu la kuniambia iko wapi ile nguvu au wapi ambapo Mungu ameificha, tuweze kukusanya nauli kama ni mbali, tukaitafute na hatimaye tutembee nayo ili Mungu apate heshima, lakini pia na sisi watumishi wake tupate heshima. Nimeona watu wengi wakitangaza habari za Mungu kwa ukubwa, kwamba Mungu anaweza akaponya viwete, Mungu akafufua wafu, Mungu akafanya mambo ya haya na yale. Na ni kweli kwamba Mungu anaweza akafanya hayo, kwa sababu kama aliweza kufanya miaka ya nyuma, hajashindwa kufanya hata sasa. Swali langu ni hili, mbona wengi wamekuwa wakikusanyika kwenye makongamano hayo wakiwa hawasikii, lakini walirudi wakiwa bado hawasikii? Wapo wengi ambao walikusanyika kwenye makongamano hayo wakiwa hawajui kuongea, lakini walirudi pia wakiwa hawajui kuongea. Na hata kama kuna wachache ambao walifanikiwa kuongea, sio kwa ukubwa ule ambao tumeuzoea. Unakuta mtumishi atatumia nguvu nyingi, nguvu kubwa sana, kama ambavyo sivyo kama ambavyo watu wa zamani walikuwa wakifanya. Unaweza ukaona kipindi Petro anamfufua yule mwanamke aitwaye Tabitha au Dorcas, hakutumia nguvu kubwa, badala yake aliita tu jina la Dorcas akasema inuka, na hatimaye Dorcas akainuka akaanza na shughuli zake. Iko wapi ile nguvu? Ni swali kubwa ambalo nimekuwa nikijiuliza kwa muda wote huu, nikitamani kufahamu ilipo hiyo nguvu, ili kusudi nitafute, nikaipate, nikugaie na wewe msikilizaji wangu, pengine na wewe ingekusaidia kwenye shughuli zako, badala ya kutumia nguvu kubwa sana kumshawishi mtu akuelewe. Inawezekana ni mchumba wako anataka kumwoa, lakini umejaribu kutumia mbinu zote hakuelewi. Pengine ningekupatia hiyo siri, ungetumia nguvu kidogo tu na hatimaye kukubalia, ungefunga naye ndoa. Iko wapi ile nguvu? Nataka nikuletee historia kadhaa chache za watu ambao Mungu alitembea nao kwa viwango vya ajabu na Mungu alijidhihirisha kwao, na watu wengi waliokoka kwa sababu hapakuwa na maneno mengi, ila kulikuwa na matendo mengi ambayo yanawafanya hata watu ambao hawajawahi kuamini waanze kuamini uwepo wa nguvu kubwa hii ya Mungu. Na tutaanza na hadithi moja kwenye Biblia. Kuna mtu mmoja jina lake anaitwa Mtume Paulo. Mtume Paulo ni mtu ambaye hajawahi kabisa kukaa na Yesu, hajawahi kabisa kukutana na Yesu, wala hakuna kikao hata kimoja ambacho alishawahi kushuhudiwa akiwa na Yesu. Lakini siku moja alikuwa akihubiri Injili gorofani. Kijana mmoja alikuwa amekaa juu ya gorofa kwenye dirisha, hatimaye akapata usingizi akalala, na akiwa amelala akajisahau kujishikilia vizuri, akadondoka kutokea gorofani mpaka chini na akafariki. Na Paulo alipopata habari akasitisha mahubiri, akashuka chini kabisa, akauchukua ule mwili wa yule kijana ambaye amekufa, akapanda nao gorofani. Na alipofika gorofani hakutumia nguvu nyingi, badala yake tu alimwambia tu fufuka, na akafufuka yule kijana, akamketisha tena sehemu nyingine na akaendelea na mahubiri yake. Hebu niambie kama kuna watu waliokuwa wakisubiri muujiza utendeke ili waweze kumpa Yesu maisha yake, kwa muujiza tu mdogo wa Mtume Paulo kumfufua yule Ni unaweza ukajiuliza ni watu wangapi ambao walimpa Yesu maisha yao, ni watu wangapi waliamua kubadilika wakaokoka. Utagundua kwamba ni watu wengi ambao waliokoka, na sio kwa sababu ya nguvu kubwa ambayo ilitumika, ni kwa sababu tu ya mtu mmoja ambaye alimfufua mtu aliyedondoka pale. Hatimaye watu walivyoshuhudia ule ukuu wa ile nguvu, hawakuhitaji maneno mengi zaidi, walimpa Yesu maisha yao, sio kwa sababu ya neno kuwa zuri ambalo mtume alikuwa akihubiri, ila ni kwa sababu ya ile nguvu kubwa ya Mungu ambayo alikuwa akitembea nayo. Sasa maswali haya ninayojiuliza ni vema na wewe ukajiuliza. Tuanze kujiuliza kwa pamoja, pengine tutakapojiuliza wote kwa pamoja tutapata majibu ya kuwasaidia watu wengine. Angalia, ni watumishi ambao Mungu alitembea nao vipi kwa nafasi tofauti tofauti na kwa vipindi tofauti tofauti, lakini kwa uwezo tofauti tofauti. Leo hii mtumishi anaweza akahubiri injili kwa viwango vikubwa, neno likawa zuri likamvutia kila mmoja kusikiliza, lakini ikija swala la udhihirishaji wa nguvu za Mungu, watumishi wa Mungu tumekuwa wachache sana wenye uwezo wa kudhihirisha hizo nguvu za Mungu, na hata pale tunapodhihirisha hizo nguvu za Mungu hatuwezi kudhihirisha kwa ukubwa ule ambao tunausoma kwenye Biblia. Badala yake tunadhihirisha tu kwa viwango vya uponyaji, viwango vya kawaida ambavyo mtu yoyote anaweza akafanya kwa kuamini tu, kwa sababu Biblia inasema yote yanawezekana kwake yeye aaminiye. Ukisoma kitabu cha Danieli utakutana na hadithi ya watu hawa wafuatao. Tukianza na Danieli mwenyewe. Danieli aliingizwa kwenye tundu la simba na lengo lao ilikuwa ni ile araruliwe na simba, lakini kwa nguvu kubwa ya Mungu iliyokuwa ndani ya Danieli, Mungu aliweza kushikilia kana vinywa vya simba na simba hakuweza kumdhuru Danieli kabisa. Badala yake, kwa muda wote ambao walikaa pamoja pale walikuwa kama marafiki. Simba ambaye alikuwa na njaa kali hakuwa hata na uwezo wa kumrarua Danieli, badala yake alikaa naye kwa kutulia, na Danieli hakudhurika kwa chochote. Na mimi kinachonishangaza zaidi, hata watu ambao walienda kufungua pale kweli kumtoa Danieli, ya simba aliwararua wale na kuwarukia wale na kuwala. Jambo linalonishangaza ni hili, Danieli alikuwa na sura gani tofauti na sura za wale watu wengine? Kwa nini simba hakuweza kumrarua Danieli? Badala yake aliwararua wale wengine ambao walikuwa hata hawako karibu kama Danieli alivyokuwa karibu nao. Na hilo ndio swali linalonipa mimi mashaka kujiuliza kwamba kuna kosa fulani ambalo tumelifanya, kuna nguvu fulani imepotea, kuna nguvu fulani ambayo haipo, ambapo tukigundua mahali ilipofichwa, ama kwa hakika Mungu atajipatia heshima kubwa. Mungu atajipatia heshima kwa sababu watu wengi wataamini katika wokovu, watu wengi wataishi maisha yanayompendeza Mungu kwa sababu ya kushuhudia muujiza mkubwa na nguvu kubwa ambayo Mungu anaitenda kupitia watumishi wake ambao amewaamini na kuwapa kuishi hapa duniani. Lakini haijaishia hapo tu. Kwenye kitabu hicho cha Danieli utakuwa na hadithi ya watu watatu ambao kuna Meshaki, Shadrach na Abednego. Hao watu waliambiwa waikane imani yao, lakini wakakataa kuikana imani yao, wakasema wako tayari hata kufa kuliko kuikana imani yao, jambo ambalo nina mashaka kidogo na watumishi tulioko sasa hivi. Ingekuwa ni nyakati zetu, unaambiwa ukane imani yako ili kusudi uweze kuishi, lakini unasema siko tayari kuikana imani yangu, na kama ni kufa niko tayari. Ni watumishi wangapi kwa kizazi chetu ambao wana ujasiri wa kusema hayo maneno? Utagundua kwamba hawapo, na kama wapo ni maneno tu. Unataka kujua ni maneno tu, peleka tu kidogo, jaribu dogo, waambie kama kweli wewe uko tayari kumpenda Mungu, kaa bila kula, bila kunyanyaswa, bila kupigwa, kaa tu kwenye chumba bila kula. Kama Mungu yupo na Mungu wako na mwamini, atakushibisha kwa siku 10, hautaona njaa. Wapo ambao watasema tuko tayari, na naamini watajaribu siku ya kwanza, ya pili na ya tatu, lakini siku ya nne hawatakuwa na uwezo wa kuvumilia. Na wale ambao watajitahidi kuvumilia wataishia siku 7 tu. Baada ya hapo kila mmoja tamkana yule ambaye anamwamini ili kusudi apewe chakula. Lakini Shadrach, Meshach na Abednego, hao watu walikataa kabisa kusujudia miungu mingine, wakasema wako tayari hata kufa, lakini wakaambiwa wanatupwa kwenye tanuru la moto. Wakasema tuko tayari kutupwa kwenye tanuru la moto, huyu Mungu tunayemwamini atatuokoa, na hata kama asipotuokoa na moto bado tutakuwa tayari kufa kwa ajili yake, hatutakubali kuikana imani yetu. Na kweli waliingizwa kwenye tanuru la moto. Jambo la kushangaza ni kwamba wakiwa katikati ya moto walitupa watu watatu, lakini walionekana watu wanne wakitembea katikati ya tanuru la moto, kwa maana kwamba moto haukuweza kuwagusa, moto haukuweza kuwaumiza, moto haukuweza kuwararua kabisa. Na hata wale watu ambao walienda kufungua mlango, wengi wao waliungua na kupoteza maisha. Hata watu ambao walikuwa hawaamini kabisa uwepo wa Mungu walisha kusema hakika huyu ni Mungu anayepaswa kuabudiwa. Na ni kweli watu wakaabudu Mungu aliyekuwa akiabudiwa na Danieli, Meshaki, Shadrach na Abednego, kwa sababu tu ya ile nguvu ya Mungu ambayo walikuwa wameibeba. Hata watu ambao walikuwa hawaamini kabisa walishakuamini kwamba Mungu yupo, jambo ambalo alifanya mimi nijiulize, iko wapi ile nguvu ambayo wenzetu waliotangulia walikuwa wakitembea nayo? Kama hiyo haitoshi, yupo mtu mwingine aitwaye Elisha. Elisha ambaye alikuwa mtoto wa Eliya, alitumika pamoja na Eliya. Eliya ambaye pia alifanya vitu vikubwa sana. Miujiza 16 ambayo Eliya aliifanya haikutosha tu kuwatangazia ulimwengu kwamba Mungu yupo. Badala yake ilibidi ainuke tena mtu mwingine aitwaye Eliya. Eliya alifanya miujiza 33, lakini miujiza 33 ilishangaza wengi kwa sababu mifupa yake mara baada ya kufa ilifufua mtu mwingine. Kulikuwa na vita moja ya kabila la watu, wakati wanakimbia na ndugu yao ambaye alifariki, wakafika mahali wakatupa mwili wa ndugu yao. Mwili wa ndugu yao ulivyogusana na mifupa ya Elisha, mara ghafla akainuka naye akaanza kukimbia tena. Angalia, mtu hayupo kwamba ana uwezo wa kuamuru ile nguvu, bali tu mfupa wake ulikuwa umebaki na mabaki ya nguvu za Mungu zenye uwezo wa kufufua mifupa ya mtu. Unaweza ukaona ile nguvu kubwa ya Mungu ambayo alikuwa amewekeza kwa watu. Hili ndio maana mimi napata maswali mengi kujiuliza, iko wapi ile nguvu ambayo Mungu alikuwa amewekeza kwa watu? Hatimaye watu wakamtukuza na kumpa heshima na kusema huyu ni Mungu anayestahili kuabudiwa. Na mimi leo hii nimekuja kukuuliza wewe ili tushirikiane kuitafuta ile nguvu tuwe nayo, itatusaidia sisi kumtumikia Mungu kwa viwango vikubwa, na kila mmoja atamwamini Mungu kwa sababu yeye ni Mungu awezaye. Tunasoma bado kwenye kitabu cha Biblia, tunasoma hadithi ya mtu mmoja aitwaye Moses. Kwa lugha ya Kiswahili wanamuita Musa. Kwenye kitabu cha Kutoka, Musa alitumwa na Mungu kwenda kuwakomboa wana wa Israeli katika ufalme wa mtu mmoja ambaye alikuwa na moyo mgumu, Farao, ambaye hakuwa tayari kuwaruhusu waondoke kwenye mji ule. Badala yake aliwashikilia mpaka Mungu akaamua kumtuma Musa aende kuwakomboa. Na hiyo tu haikutosha kwa Farao kuwaruhusu. Farao alipoendelea kuweka ugumu, Mungu aliamua kuonyesha uwezo wake. Ipo miujiza mingi ambayo aliifanya, na hiyo miujiza ilifanya watu wengi kustajabu sana, lakini bado waliweka ugumu na hawakutaka kuona kabisa kwamba Mungu anaweza akafanya maajabu. Badala yake wakamzuia. Na kuna miujiza mingi ambayo Mungu aliifanya. Moja ya miujiza inayostajabisha ni Mungu kumruhusu Musa aitumie fimbo yake kama chanzo cha kufanya miujiza, kwa sababu kuna kipindi Musa fimbo yake iligeuka kuwa nyoka, ikameza nyoka waganga wote ambao walikuwa kwenye ufalme ule. Na hiyo ilikuwa ni sababu pia ya watu wengine wengi kuamini kwamba Mungu yuko na Musa, kwa sababu ya kuona miujiza na nguvu kubwa ambayo Mungu alikuwa amewekeza kwa Musa mtumishi wake. Kama hiyo haitoshi, yapo maajabu makubwa ambayo Biblia inaeleza. Fikiri kwenye bahari ambayo unaijua wewe, Mungu atengeneze njia kupitia mkono tu wa mwanadamu. Amwambie tu nyoosha fimbo yako upige maji, na anapiga maji, njia inapatikana, watu wanapita. Unaweza ukaona jambo la kawaida kwenye kusoma kama hadithi, lakini nataka nikwambie ni nguvu kubwa ya Mungu ambayo amewekeza kwa mtumishi wake aitwaye Musa. Kama Musa alikuwa ni mtumishi wa Mungu, na mimi ambaye ni mtumishi wa Mungu pamoja na wewe ni mtumishi wa Mungu, ni kwa nini sisi hiyo nguvu haijawekezwa kwetu? Pengine ni kasoro gani ambazo tumezionyesha, uaminifu gani ambao tumekosa mbele za Mungu hata ameshindwa au amekataa kutuachilia nguvu kubwa kiasi hicho? Ni maswali ambayo napenda kujiuliza ili na mimi niweze kurekebisha, nami niache historia kwenye huu ulimwengu, ili kila mmoja atakayesikia habari za vile ambavyo mimi kama kijana nimetembea na Mungu, basi naye atamani kumtafuta Mungu kwa bidii kwa nafasi yake, aweze kutembea naye kwenye viwango vikubwa ambavyo kila mmoja vitamshangaza.
Muujiza huu wa maji kugawanyika, bahari kugawanyika na watu kupita ni miongoni mwa miujiza ambao nawaza tu kwamba kama leo akiwepo mtumishi mmoja akasimama pale Dar es Salaam kuelekea Zanzibar akapiga maji, barabara ikapatikana, magari yakapita kutoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar, unaweza ukaona vile ambavyo watu wengi wangemwamini Mungu na watu wengi wangeishi maisha yanayompendeza Mungu kwa sababu ya nguvu kubwa ambayo wangeiona kwa Mungu. Lakini sasa hivi injili ya siku hizi imekuwa ni ya maneno mengi, maneno tupu bila nguvu za Mungu, na hata nguvu zikiwepo ni kidogo tu ambazo hazishawishi watu wengine ambao wana imani ndogo kuweza kuamini uwepo wa Mungu. Na ndio maana mimi nimeamua kukushirikisha hili jambo, tuitafute hii nguvu, tuanze kutembea na Mungu kwenye viwango ambavyo hata watu ambao ni wagumu kuamini watakaposikia tu habari za Mungu kutembea na sisi kwa viwango hivyo wataamini kwamba Mungu yupo. Wapo watumishi wa Mungu wengi ambao ni mafundi wa kufundisha neno la Mungu, na hatimaye ukashawishika, ukaguswa, ukatamani na wewe kuingia kwenye utumishi kwa spidi kubwa ili uone hiyo nguvu ya Mungu. Baadhi yao ni mtumishi wa Mungu aitwaye Benny Hinn, Pastor Chris, David Oyedepo, Uebert Angel, Shepherd Bushiri. Lakini pia hata kwa Tanzania tunao watumishi ambao wanahubiri kweli ya Mungu na wanatushawishi na sisi kuendelea kuisikiliza. Na watumishi kama hao ni kama Pastor Tony Mwakasanga, naye ni miongoni mwa watu ambao wanaifundisha neno la Mungu, bila kumsahau Mwalimu Mwakasege. Lakini bado pamoja na kufundisha kwao neno la Mungu kiasi hicho, hatujaona matendo makubwa ya Mungu makubwa ya kutufanya sisi tushangazwe na hayo. Sio kwa sababu wao sio watakatifu, hapana, ila kuna kitu ambacho hatujakijua bado. Na hii ndio maana mimi nimeamua kuja kwako kwa njia hii ya makala ili kukushawishi wewe unisikilize, pamoja na kunisikiza huko utafute majibu. Pengine unaweza ukanijibu wewe ni kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike ili nguvu kubwa ya Mungu iweze kutembea. Kwa kumalizia tu kwa makala hii ambayo nimeamua kuletea mchana wa leo na tarehe kama ya leo ambayo ni tarehe ambayo natamani usisahau kwenye maisha yako. Natamani kuuliza maswali makadhaa ambayo naamini yatakusaidia na wewe. Kama Mungu akiamua kurejesha hiyo nguvu kwetu, unadhani wokovu utakuwa rahisi kiasi gani? Unadhani nani atakubali kutokuungana na imani hii? Wengi wangeungana na imani hii kwa sababu wangesikiliza kweli ya neno la Mungu na wangeona udhihirisho wa nguvu za Mungu, na hatimaye wangeamua kufuatana na hao ambao wanahubiri kweli, wakiambatana na ile nguvu ambayo inatembea. Leo hii biashara zimekuwa ngumu, magonjwa mengi hayaponi, magonjwa sugu hayaponi. Sio kwa sababu Mungu haponyi, ila kwa sababu kuna kitu kimoja ambacho tumekipoteza. Kuna nguvu fulani ambayo imepotea na imepungua. Ni uelewa wetu juu ya Mungu umekuwa mdogo, ufahamu wetu juu ya Mungu umekuwa kukariri, na ndio maana Mungu ameshindwa kujidhihirisha kwetu. Ni baadhi tu ya maswali ambayo najiuliza. Sasa leo nakuleta katika kanisa la Wokovu, Ukombozi na Unabii lijulikanayo kama Salvation Deliverance and Prophetic Ministry, ambalo linaongozwa na mtumishi wa Mungu Nabii Dennis, ambaye yeye ndiye ambaye anakuletea makala haya, akijaribu tu kukutangazia machache yafuatayo kwamba katika kanisa hili kuna jambo ambalo litatendeka siku za usoni, kwa sababu ya hili swali ambalo amekuuliza wewe kwamba iko wapi ile nguvu kubwa ya Mungu ambayo Mungu ameamua kuwekeza kwa watu. Na mimi leo nakuletea habari hii nikiwa hapa kanisani kwamba yawezekana leo hii kwenye kanisa la Salvation Deliverance and Prophetic Ministry unaweza usione nini kinaendelea, unaweza usitambue kama kuna kitu gani kinafanyika hapa, lakini nataka nikwambie muda si mrefu utaanza kusikia na kuona matendo makubwa ya Mungu yakifanyika tokea hapa. Udhihirisho wa nguvu za Mungu sio kwa kawaida utaanza kutembea tokea hapa kanisani. Watu mbalimbali wenye shida mbalimbali watauona mkono wa Mungu ukitembea nao. Mambo ya ajabu yatatendeka kutokea hapa. Hata wale ambao hawajawahi kusikia kwa habari ya wokovu watakaposikia yale Mungu anafanya mahali hapa, watakuja kusikiliza na kuona ukuu wa Mungu, na hatimaye watamkabidhi Yesu maisha yao kwa sababu ya kile ambacho kinatendeka. Kwa nini nimekuambia wakati unakuja? Wakati nikiendelea kujiuliza swali hili kwamba iko wapi ile nguvu, ndio wakati ambao nami naenda kuitafuta, na ninaamini kwa sababu Biblia inasema tafuteni nanyi mtaona, nami nitafuta kwa bidii nikiamini ipo siku Mungu ataachilia ile nguvu. Kutakuwa na maelfu ya watu watakaojazana hapa tukiwa tunamtukuza Mungu pamoja. Ukumbi mkubwa utakuwa maeneo haya hapa, maelfu ya watu watajazana hapa wakimwabudu Bwana, wakimwabudu Bwana katika roho na kweli.
Utukufu wake utakuwa mkubwa sana. Kila mmoja ambaye atasikia habari za kanisa hili atamtukuza Mungu, sio kwa sababu tu ya Nabii Dennis, yani kwa sababu ya ile nguvu ya Mungu halisi ambayo atakuwa ameiachilia mahali hapa kwa utukufu wake. Na kila mmoja atakayeona vema kufika atafika na atapokea kitu ambacho kitakuwa ni dhahiri kwenye maisha yake. Hatabaki tena kama alivyo, bali maisha yake atachukua sura mpya kwa sababu ya udhihirisho wa Mungu, nguvu za Mungu ambazo atakuwa amewekeza kwenye kanisa hili. Kanisa la Wokovu, Ukombozi na Unabii kwa Watu Wote ni kanisa ambalo lina maono makubwa kwa taifa la Tanzania na kwa dunia kwa ujumla, kubadilisha maisha ya watu ambao wamekengeuka na kumwacha Mungu, kuanza kurudi kwa Mungu upya, kuanza kutembea na Mungu kwa viwango vya ajabu. Ili Mungu apate utukufu na heshima, ni lazima wawepo watu ambao watampa Mungu heshima, na niko tayari kulipa gharama hizo ili Mungu atukuzwe. Basi na kila mmoja ambaye atapata nafasi ya kutengeneza kitu kama hiki kwenye maisha yake, kwenye huduma zake, itakuwa ni jambo jema, ili awepo Elia wa kizazi chetu, awepo Elisha wa kizazi chetu, awepo Moses wa kizazi chetu, awepo mtumishi yoyote wa kizazi chetu, kama walivyokuwa watumishi wa zamani, basi ikawe hivyo na hata kwenye kizazi chetu. Ni mimi Nabii Dennis ambaye nakuleta makala haya nikiamini kuna uwezekano wa kufufua wafu tena. Uwezekano wa kufufua watu wafu tena bado haujapotea. Uwezekano wa watu kufufuka haujaishia kwa Petro, haujaishia kwa Yesu, haujaishia kwa Elia. Bado na sisi tuna uwezo wa kutembea na Mungu kwa viwango hivyo, na sisi tukafufua waliokufa, kwa sababu ni Mungu anayetenda katikati yetu. Ni wakati tu wa kutafuta ile nguvu wapi imepotea, ili kusudi tukishaipata ile nguvu tutembea nayo kwa viwango vya juu sana, na hatimaye kila mmoja atamuona Mungu na maisha yetu yatabadilika. Hatakuwa tena sura ile ile ya kawaida, badala yake atakuwa na sura mpya ambayo kila mmoja atakuwa akijivunia uwepo wa Mungu maishani mwake.